Siwezi zungumzia.
Lakini unaweza tuambia mahali ambapo ulijipata leo hii?
Leo asubuhi kitu saa 9, saa 10 nilijipata place inaitwa Luanda. Past Luanda some 5 kilometers, 5 to 2, 2 to 5 kilometers.
Na mtazamaji, baada ya kupotea na kuwekwa vizuizini kwa zaidi ya muda wa wiki 3, vijana wa Gen Z ambao walitoweka kwa kutekwa nyara mwishoni wa mwaka wa 2024, hatimaye kuanzia hapo jana walianza kupatikana mmoja baada ya mwingine. Billy Mwangi, Peter Muteti, Bernard Kavuli, Ronny Kiplagat pamoja na Kibet Bull ni watano kati ya wale vijana sita ambao waliweza kutoweka, sasa hivi wamepatikana. Na mwishoni mwa siku ya jana mwendo wa saa 11, ripoti tuliweza kuzipata kuhusiana na kupatikana kwa Kibet Bull. Hao wengine wanne, mtazamaji wangu, walipatikana mwendo wa asubuhi hapo jana, lakini baadaye tukapata ripoti kwamba pia naye Kibet Bull yupo salama, na hata tuliweza kujua kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa X ambapo aliweza kutweet na kusema ya kwamba "They dropped me in Luanda Vihiga at 3 to 4 a.m. leo. Sikuwa najua where to enter or book a room. Kidogo form ya disco matanga came in, danced mpaka 6 a.m. when I went to book a ticket." Huyo ni Kibet Bull, mtazamaji wangu, kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa X, na tayari inaonekana yupo huru kwa sababu sasa hivi ukienda pale X utaona vile ambavyo ameanza kutweet kama vile ambavyo ilikuwa desturi yake kabla hajakamatwa ama kutekwa nyara na watu ambao wasiojulikana. Lakini sasa, mtazamaji wangu, bado Wakenya wako na wasiwasi kuhusiana na kutopatikana kwa Steve Kavingo, mmoja ya wale vijana sita ambao walikuwa wamepotea kwa kutekwa nyara. Mtazamaji, kabla sijaendelea zaidi, nataka nikupe fursa uweze kusikia vile ambavyo Kibet Bull alizungumza hapo jana kuhusiana na vile ambavyo alijipata mikononi mwa wale watekaji nyara na vile ambavyo alikuja kuachiliwa na kutupwa kule Vihiga, Luanda. Hebu sikiza vile ambavyo alifanya mahojiano na baadhi ya runinga hapa nchini Kenya.
Gideon Kibet, he has told us that he will not be speaking about his experience, but just what happened. Utatuongelesha kwa Kiswahili ama Kizungu iko sawa?
Kiswahili.
Kiswahili, eh? Zungumza na sisi tuambie iwapo ni nini kilifanyika kutoka siku ya kwanza iwapo.
Kwa sasa siwezi nikazungumzia juu siwezi zungumzia.
Lakini unaweza tuambia mahali ambapo ulijipata leo hii?
Leo asubuhi kitu saa 9, saa 10 nilijipata place inaitwa Luanda. Past Luanda some 5 kilometers, 5 to 2, 2 to 5 kilometers. Then for my own safety nikatafuta pahali pa kukaa mpaka ifike asubuhi, juu sikuwa nikijua about the place or anybody.
Okay, na tuliweza kuona kwamba umeweka tweet kwenye X. Unaweza tueleza tu kwa ufupi nini ilifanyika na iwapo kwa nini lengo lako la kuweka tweet ilikuwa ni nini?
Chenye kilifanyika, nilikuwa nataka niwaambie Wakenya kuwa niko safe na nimefika nyumbani, na baada ya kuachwa Luanda mahali nilipata pahali pa kukaa mpaka nikaanza safari ya kuja nyumbani.
Lengo lako la kuweka tweet ilikuwa ni nini? Kuwafahamisha Wakenya kwamba uko hai ama nini?
Ya, ilikuwa kuwafahamisha Wakenya kuwa niko hai na nimefika nyumbani.
Tuliweza kuzungumza na mzazi leo hii na anasema kwamba ana furaha sana. Ronina amepatikana, wewe umepatikana na anapanga kuchinja ng'ombe. Sasa unaweza tuambia tu kwa kifupi matayarisho yako ya kesho pamoja na ndugu yako?
So I think kesho tutaelekea nyumbani tusalimie wazazi na tuwaonyeshe kuwa ni ukweli tuko uhai na tuko salama.
Mko salama. Na umesema kwamba mambo ya mitandao kidogo utapunguza.
Ya, sana.
Kidogo.
Okay.
Yeah.
Na kuna matayarisho ambayo ulikuwa nayo, tuliweza kuzungumza na mzazi akasema kwamba ana matayarisho, mlikuwa na matayarisho ya kwenda ng'ambo Israel kusomea zaidi mambo ya uhandisi wa kilimo, na unaweza tuambia kufikia sasa iwapo utaendelea na mipango hiyo?
Nitawaambia baada ya wiki moja matayarisho. For now, acha akili itulie.
Okay. Una maumivu yoyote ya mwili yoyote ambayo umepata majeraha yoyote?
Niko sawa. Niko sawa sahi. Yeah.
Okay.
Kwa majina naitwa Gideon Kibet. Kwa Twitter najulikana kama Yoko or Kibet Bull. So nilikuwa nataka ni confirmie Kenyans kuwa niko safe na nimefika nyumbani salama. So niliweza kudropiwa at first, sikuwa nikijua ni wapi. So kidogo kidogo nikaenda mbele nikapata ni Luanda. Hapo Luanda nikatafuta mahali pa kukaa for safety mpaka ifika asubuhi ili nisafiri nyumbani.
Pengine ulidropiwa saa ngapi?
I think ilikuwa saa 9 to saa 10.
Wakenya wengi.
Oh, hiyo tweet ilikuwa yangu. Nilikuwa nikitaka ni confirm kuwa to Kenyans that I'm safe.
Pengine hali yako ikoaje?
No, sina majeraha yoyote kwa mwili, maybe uchovu tu. Kwanza nataka nishukuru kila mtu wa Twitter mwenye alipush hashtag or anything, ulifanya tu anything ku make sure kuwa all the abducted guys wako walitolewa. Asante sana. Nawashukuru Kenyans. Ronnie tumeongea na yeye, ako Nairobi na ako salama sana. Wako na marafiki. Abduction is real, I can confirm that. Then mi naurge tu serikali kukuwe na freedom of speech. Or watumie mikakati poa kama kupeleka mtu kotini.
Okay. Na
Mipango ni baada ya wiki moja nitawaambia after akili kusettle na kila kitu kuwa sawa.
Na mtazamaji, kama sio juhudi ambazo zilifanywa na Wakenya kuikashfu serikali ya Kenya Kwanza kuhusiana na hivi visa vya utekaji nyara, sidhani kana kwamba hawa vijana wangepatikana kwa kiurahisi, kwa sababu mtazamaji, wa Kenya walikuwa wameingia kwenye maandamano hapo jana kwa mara ya pili. Wananchi walikuwa wanafanya maandamano tangu kupotea kwa hawa vijana sita pale Disemba mwaka wa 2024. Na kwa hivyo mtazamaji wangu, ni kama William Samoei Ruto aliona ya kwamba mambo huenda yakaharibika zaidi, kwa sababu wananchi walikuwa wamesema ya kwamba wataandamana mpaka wahakikishe hawa vijana wameweza kuachiliwa, na hata sasa walikuwa wamechukua hatua zaidi za kutaka hizi visa vya abductions zipelekwe katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu ya ICC, kwa sababu serikali ya Kenya Kwanza kupitia kwa idara za usalama ilikuwa imekana ya kwamba sio yenyewe inajihusisha na haya mambo ya abductions, na kwa hivyo haina uwezo wa kufanya uchunguzi wowote kujua ni nani ambaye amekuwa akifanya hivi visa vya utekaji nyara. Na kwa hivyo mtazamaji wangu, inaonekana serikali imehofia huenda hizi hatua ambazo zinapangwa kumpeleka William Samoei Ruto kule ICC, na ndio manake unaona tayari tumeanza kuona hawa Wakenya wameweza kuachiliwa, ama hawa vijana wa Gen Z wameachiliwa kutoka mikononi mwa wale watekaji nyara. Na mtazamaji, sio jambo ambalo limekuwa ni rahisi, kwa sababu kumbuka, baada ya baadhi hawa vijana kutoka mikononi mwa wale watekaji nyara, kuna wale ambao tayari sasa hivi wanaendelea kupokea matibabu hospitalini. Ingawaje kuna wengine ambao wanaonekana wako sawa, wako buheri wa afya, hawana maumivu yoyote, lakini kuna wale ambao inaonekana akili zao zimevurugika, bado hawajielewi, kwa sababu kufungiwa ndani ya nyumba ambayo iko na giza kwa zaidi ya wiki tatu, mtazamaji, ni jambo ambalo sio rahisi. Na kwa hivyo mtazamaji wangu, pia ni kutokana na uamuzi ambao ulifanywa na mahakama kwa waziri wa usalama wa ndani huyu Kipchumba Murkomen pamoja na Inspector Jenerali wa polisi kujiwasilisha mahakamani hapo kesho ili waweze kuelezea kuhusiana na kupotea kwa hawa vijana wa Gen Z. Ndio huo uamuzi pia umeweza kuishinikiza serikali ya Kenya Kwanza kuwaachilia hawa vijana ama serikali kuhakikisha kwamba mahali ambapo hawa vijana walikuwa wameshikiliwa wameachiliwa huru. Na mtazamaji, kama vile ambavyo nimekuelezea ni kwamba bado kuna huyu Mkenya mwingine ambaye anajulikana kama Steven Kavingo ambaye bado hajaungana na familia yake na haijulikani mahali ambapo walipo. Kwa hivyo bado wananchi na Wakenya wanazidi kutweet pale kwenye mtandao wa kijamii wakisema ya kwamba ni lazima pia naye Steven Kavingo pamoja na wengine ambao inaaminika walitoweka huo huo mwezi wa Disemba waweze kuachiliwa. Maji ni hayo tu kwa sasa, lakini usiende mbali, nitakuwa naendelea kukuletea habari kuhusiana na hawa vijana ambao waliweza kuachiliwa, kwa sababu wako tayari kufanya interviews tofauti kujielezea ni mambo gani ambayo walikumbana nayo wakati walikuwa mikononi mwa wale watekaji nyara. Lakini tayari tumeona hapo jana tu baada ya Kibet Bull kuachiliwa, yeye alikuwa yuko sawa na alikuwa na ujasiri wa kufanya interview, kinyume na wale wengine ambao walipatikana hapo jana mwendo wa asubuhi. Hao hali zao sio nzuri, na nimekuelezea wanaendelea kupata matibabu hospitalini. Kabla sijatamatisha mtazamaji, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo sio kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha.